Wa Rais Samia, OSHA tumefanikiwa katika maeneo mengi. Uboreshaji wa mifumo ya TEHAMA umeondoa urasimu katika utoaji wa vyeti na leseni. Idadi ya kaguzi za usalama na afya mahali pa kazi zimeongezeka. Hongera OSHA. OSHA tunashiriki kikamilifu katika kufanikisha miradi ya kimkakati ya serikali yetu. Afya yangu mtaji wangu, program atamizi. OSHA tumefikia sekta isiyo rasmi, elimu kwa umma inatolewa OSHA kuhusiana na usalama na afya mahali pa kazi. Hongera Rais wetu Samia Suluhu, hongera kwa kutusimamia OSHA. Hongera serikali ya awamu ya sita, hongera OSHA, kazi iendelee.
Nishukuru kwa dhati taasisi ya OSHA kwa kuona umuhimu wa kuandaa mafunzo haya ili kuwezesha wajumbe wa kamati kufahamu zaidi utendaji wa OSHA, na kwa sababu ni kamati ambayo imesheheni majembe, tunaamini kwamba kadri mnavyopata elimu hii basi itawawezesha na nyie kufanya kazi yenu vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, taasisi hii ya OSHA ina jukumu kubwa la kukagua maeneo ya kazi na kufanya uchunguzi wa afya za wafanyakazi, lakini pia kutoa mafunzo ya namna ya kukabiliana na kudhibiti madhara ya vihatarishi hivyo. Kwa hiyo sisi zaidi, waheshimiwa wabunge, lengo letu ni kutoa elimu na kudhibiti. Yaani sisi tunatamani isitokee ajali kazini, asitokee Mtanzania au mfanyakazi yoyote ambaye anapata magonjwa katika eneo la kazi. Hilo ndio dhamira yetu. Kwa hiyo tunajikita zaidi katika kutoa elimu ili kulinda nguvu kazi ya taifa, lakini pia kukuza uwekezaji, kwa sababu wafanyakazi ndio mtaji wa mwekezaji yeyote yule. Bila kuwa na wafanyakazi hakuwezi kuwa na tija na uzalishaji katika eneo la kazi.
Zamani tukisikia OSHA kila mmoja anachangia taasisi kama OSHA inaweza kufuta tu taasisi nzima. Tumegundua ni taasisi muhimu sana kwa mustakabali wa taifa letu na hasa kwa nguvu kazi ya nchi yetu. Kwa hiyo ni taasisi muhimu sana. Kwa hiyo sisi tuendelee kuwapongeza pia kwa kazi kubwa mnaendelea kuifanya, na niseme tu kamati hii ya kudumu ya Bunge ya bajeti ambayo inasimamia na kushauri serikali hasa kibajeti, tumewaelewa na tutaendelea kutimiza majukumu yetu ya kuishauri serikali hasa katika eneo hili la bajeti ili mtimize majukumu yenu kama ambavyo inatakiwa kuwa. Tumeambiwa hapa na tunajua wote, profesa amesema prevention is better than cure. Tunaamini tukiwakinga Watanzania hii nguvu kazi ambayo tulionayo, tutakuwa fedha za serikali pengine zitaenda kuwatibu wananchi au wao wafanyakazi, na fedha hizo zitaenda kufanya kazi kubwa ya miradi mikubwa ya maendeleo pamoja na huduma za jamii katika nchi yetu.
Hongera Rais wetu Samia Suluhu, hongera kwa kutusimamia OSHA. Hongera serikali ya awamu ya sita, hongera OSHA, kazi iendelee. Wakala wa usalama na afya mahali pa kazi, OSHA, nguvu kazi salama.